Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Zungumza na waandishi wa habari huko ukumbi wa Wizara ya Habari Chake Chake, afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Famau Lale Famau amesema miongoni mwa mambo yatakayofanyika katika hafla hiyo ni pamoja na uwasilishwaji wa makala mbalimbali kutoka kwa waandishi, usiku wa Mswahili na safari ya utalii wa kifasihi itakayowatembeza sehemu mbalimbali za mambo ya kale.
Tutakuwa na uwasilishaji wa makala mbalimbali za Kiswahili. Usiku wake tutakuwa na usiku wa Mswahili. Tutakuwa na utalii wa kifasihi ambayo tutapata fursa kwenda kutembelea yale maeneo ya kihistoria.
Amesema kuwepo kwa kongamano hilo kutatoa fursa kwa wananchi na wapenda Kiswahili kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya kilugha na kifasihi ili kupata upeo mpana wa kukuza lugha hiyo kitaifa na kimataifa. Katika mkutano huo, mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA Dr. Saad Said Mbaruk ametaka jamii kushiriki kamilifu ili kupata nafasi ya kuwasilisha miswada itakayochapuza utamu wa lugha hiyo kwa walengwa.
Nyingi ambazo watu wanaweza wakazipata. Kwa hivyo wasikose kuzisikiliza mada hizo. Hizo mada ni muhimu sana na zitawasaidia wao sana katika mchakato mzima huu wa kitaaluma.
Naye makamu mwenyekiti wa BAKIZA Bi Amina Ali Hamisi amesema watumiaji wa Kiswahili wana wajibu wa kutumia teknolojia ya TEHAMA ili kupata wafuasi wengi wanaoweza kujiendeleza ama kuiendeleza lugha ya Kiswahili na kueneza zaidi.
Baraza la Kiswahili linajikita katika kuhamasisha watu kutumia teknolojia katika kuhakikisha kuwa Kiswahili kinasambazwa, kinaendelezwa, lakini kinatumika Kiswahili kama bidhaa. Tunakusudia kukitumia Kiswahili kwa namna ambayo itamnufaisha yule ambaye anatumia, kwa maana kuwa Kiswahili ni sehemu ya ajira.
Jumla ya washiriki 300 kutoka nchi za Marekani, Komoro, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi wanatarajiwa kushiriki katika kongamano hilo la siku mbili litakaloanzia tarehe 17 na 18 mwezi huu katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi kisiwani Pemba. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.